Sijaridhishwa kabisa na mwenendo wa huu mradi. Nikikwambia eti nitafurahi kwa hizo sababu zenu za uongo mlizonipatia, nitakuwa muongo. Ina maana huku mvua inanyesha mwaka mzima. Eh? Fundi aliyejenga hapa wa kwanza ndo mnasema mmemfukuza. Mmemfukuza lini?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Kutoka mwezi wa pili choo kimeshindwa kuisha.
Baada ya kumpata yule, kumuondoa yule fundi wa kwanza.
Hebu njoo hapa kwa sababu hii umefanya ni mambo ya hovyo kabisa. Sogea hapa.
Asante.
Aha.
Baada ya kuvunja mkataba, Mheshimiwa Waziri, baada ya kuvunja mkataba na yule fundi wa kwanza, tukamtafuta huyu fundi ambaye ndio anaendelea kujenga, lakini pia tulipata changamoto kubwa wakati wa kuchimba shimo kwa sababu kulikuwa na mwamba mkubwa hapa. Baadaye tukatindua ule mwamba, ndo kazi ikawa inaendelea.
Acheni mambo ya uongo basi. Hiki choo uliambiwa ujenge kwa muda gani?
Kilitakiwa kimeisha mwaka jana mwezi wa 10.
Mwaka jana mwezi wa 10. Leo ni lini?
Ni mwezi wa 5.
Wananchi wamechangia shilingi ngapi?
Umechangia nguvu kazi.
Ni nguvu kazi shilingi ngapi?
Wananchi walikuwa wanakusanya mawe na mchanga.
Wamefanya wamekoroga zege hii. Mnawalipa wakikoroga zege? Hata kuchimba choo. Mnawalipa kwa kuchimba choo wananchi?
Pana.
Si mnadanganya tu hapa, mnadanganya tu. Kazi za mikono wamejitolea hao wananchi wamejitolea. Milioni 47 hapa mnajifanya kama nyinyi ndio mmejenga hapa. Kumbe nyinyi mmejilipa, ndio maana hii kazi imechelewa mpaka leo haijaisha. Kwa sababu mnategemea wananchi wafanye kazi yote hii wamalize. Fundi yuko wapi wa hapa ambaye anajenga sasa hivi? Yuko wapi? Fundi mkuu. Sasa wananchi wanaweka nguvu kazi na nyinyi mnawatumia vibaya. Hatuwezi kuendelea kulea tabia namna hii. Hivyo kweli leo unaenda kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba mama, serikali yako mlitoa fedha mwaka jana mwezi wa 6, halmashauri ya Mbulu mwaka mzima wameshindwa kujenga choo. Atanielewa mimi? Alafu sababu mtu anakuambia hey, unajua mvua, sijui mawingu, sijui daraja lilifanyeje, mwaka mzima. Serious kabisa, mwaka mzima. Karne ya 21 watu hamjui umuhimu wa choo kwa watoto wadogo wale. Watoto wale ni wadogo, shule ya msingi hii. Nyinyi ni watu wazima, wasomi, mmesoma, mmeaminika, mnalipwa na serikali. Hamjui umuhimu wa choo. Mwaka mzima choo. Jenga kidogo. Eh? Mmeshirikije? Naomba mwananchi mmoja tusaidiane. Lengo letu ni kujenga. Mmoja tu anayejiamini. Hamna mtu atamfanya kitu hapa. Wote hao wako ndani ya uwezo wangu hao. Njoo hapa mara moja. Mmeshiriki vipi?
Tumeshiriki kwa asilimia kubwa kwa nguvu,
Nguvu.
kwa nguvu kazi kama kukusanya mawe, kutwanga kokoto, kupandisha mawe kwenye tipa,
Kama zipi? Yani ainisha shughuli gani mlizofanya nyinyi? Mawe, kokoto, pandisha mawe kwenye tipa. Aha.
ndio, na kuchota maji na kukoroga zege na simenti kwa ujumla.
Kuchota maji, koroga zege.
Yaani kazi zote zinazohusu mikono tumefanya, tumeshiriki, ndio
Mmefanya wananchi. Darasa na hapa.
darasa na hapa.
Na fundi mlikuwa mnamlipa hela ya nini? Unawapa shilingi ngapi hapa?
Mimi siwapi chochote.
Watoi hawa kwa kukupa kazi?
Mimi mwenyewe napata adhabu kulala chini tawatoaje? Eh? Ila kuna jinsi sijajua kwamba fungu lao inafikia shilingi ngapi, 500,000, lakini sijajua, lakini ipo.
Fungu lao
Pale kwenye ile fungu ipo.
lipo hilo. Wewe lakini ulijui hilo.
Najua
Sasa wewe unasema ulijui, unajua maana yake nini?
sijui kama Kiswahili labda sijui kuongea. Katika ile 2,400,000 kuna hela iliyoainishwa pale ya wananchi, hizi nguvu kazi.
Kiswahili unakijua vizuri. Kwa hiyo kwenye milioni 2,400,000 wewe unapokea shilingi ngapi?
Sijajua itabaki shilingi ngapi.
Hujui.
Lakini katika patano ni 4,400,000, 2,400,000.
Na hujui wewe mwisho shilingi ngapi. Ila sasa hivi unajua tu nimepokea 900,000 basi.
Najua Kwamba mwananchi itafika mahali nitasomea makato yangu kama kawaida inavyokuaga, iliyobaki ndio hii. Tarizika.
Utarizika. Kazi ipo.
Kazi ipo kweli mheshimiwa, lakini tufanyeje? Tufanyeje maana kazi ipo.
Sasa mmeanza kunichekesha na mimi nimekasirika hapa.
Sisi waungwana, sisi binadamu lazima tucheke, tuelekeza, lazima mwanadamu akosee na anatakiwa aelekezwe. Sisi tumekosea, tumechelewa, ni sawa, tunakubali. Ila utatupa tena maelekezo mengine tufanyeje ili tufike.
Maelekezo yangu nataka niwafukuze wote.
Haifai. Haifai. Haifai kuwafukuza, ni bora kuwarekebisha.
Sasa na warekebishaje mwaka mzima hapa?
Mheshimiwa, hapa sijui utaelezea ipi ili ufike. Maana vyote vinatoka Mbulu na inaletwa na gari, shida. Kwa hiyo tumekaa hapa sana kwa kukosa vifaa. Vifaa zote inatoka wapi? Mtu hawezi
Haijalishi mimi ya uzembe, siwezi kuacha uzembe wa namna hii.
Tutawachukulia hatua ya kuwapumzisha kwenye madaraka.
Na jengo langu linaisha lini?
Wiki 2 fundi ukamilishe hili jengo na sisi tutafuatilia.
Wiki mbili, tarehe 13 mwezi wa 6.
Ndio.
Ninaposema nataka majengo yale yanavyokwisha na taarifa ya pale.
Na hili hapa pia.
Nataka na hapa. Taarifa zote ziambatane.
Sawa sawa.
Hatua za kinizamu mlizochukua
Sawa sawa.
pamoja na taarifa ya ujenzi kukamilika. Sasa isikamilike ndio utanijua mimi ni nani.
Sawa mheshimiwa.
Mimi katika kitu siwezi kuvumilia ni kucheza na taratibu za serikali. Siwezi kuvumilia. Na katika kitu sionage huruma ni hicho. Watu wanalalamika nimekuwa mkali sana. Mimi ndivyo nilivyo. Kama Mungu ndivyo ameniumba, ndiko hivyo. Mimi sichezi na mambo ya serikali. Najua leo nipo, kesho sitakuwepo. Watafanya wengine, lakini wakati wangu nitakuwa nimeacha alama. Miradi yote itakamilika. Siwezi kuwa nasimamia sekta ambayo watu wanafanya uzembe, haiwezekani. Nchi lazima tujitoe sisi.